Mfano.
Pamoja na Fido.
Lakini ukiangalia kwenye fedha ambazo inaingiza kwa data za mwaka 2016, kutokana na utalii tulipata bilioni 2 US dollars, ambayo ni sawasawa na niliyosema hiyo 17% of the GDP. Lakini bado pia utalii kama fursa, kwa data tulizonazo kwa mwaka huo, inatoa ajira kwa watu 600,000, zile ajira za moja kwa moja, lakini inatoa ajira kwa watu milioni 2, zile ajira ambazo si za moja kwa moja. Kwa hiyo utagundua kwamba tukiongeza jitihada, tutaongeza ajira za moja kwa moja, tutaongeza pia ajira ambazo si za moja kwa moja, lakini pia tutaongeza na pato la taifa. Na ukiongeza pato la taifa, maana yake unaijengea nchi uwezo wa kupeleka huduma ya maji, huduma ya umeme, huduma ya barabara pamoja na huduma nyingine muhimu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha maeneo yanayohusika na kuvutia watalii wetu. Lakini ukienda kwenye nchi ya Afrika kama sisi, nchi ya Afrika Kusini ambayo ni wa Afrika kama sisi, ambayo yenyewe ni nchi ya pili kwa kuwa na watalii wengi duniani. Afrika Kusini population yao haitofautiani sana ya kwetu. Population yao ni watu milioni 55. Lakini idadi ya watalii ambao waliwapata mwaka 2016 ni watalii milioni 15. Population milioni 55, watalii milioni 15. Sisi population milioni 55, watalii milioni 1,280,000. So you can see the difference. Mwaka ambao palikuwa na changamoto kubwa, wakasema utalii umeshuka, ambao ni mwaka 2017, bado walibaki kuwa na watalii milioni 10.29. Sisi mwaka 2017 watalii waliongezeka tukawa na watalii milioni 1,327,000. Wao wanasema imedrop, wako kwenye 10 million. Lakini pato la taifa ambalo linaingizwa kutokana na utalii wao ni bilioni 31 za Kimarekani. Sisi bilioni 2, wao bilioni 31. Maana hapa hizi takwimu ili tuone kwamba tuna kazi ya kufanya. Kila mtu hapa ndani akitoa commitment kwamba nikitoka kuanzia leo nitakwenda kuhakikisha na shawishi kutumia mitandao ya kijamii na mbinu zote, angalau mtu mmoja aelewe uzuri wa Tanzania, idadi ya watalii ingeongezeka sana. Badala ya kuingia kwenye mitandao sema nani kafanyaje, nani kavaaje, nani alikuwaje, tukaweka kwenye social media masuala ambayo yana impact nchi yetu. Au nchi ndogo kabisa, kwa mfano kama Mauritius, wao idadi yao ya watu ni milioni 1,200,000. Idadi ya watalii wanaopata ni milioni 1.34. Yaani wanapata watalii wengi kuliko idadi ya wananchi waliopo. Na ukiangalia hawana mambo makubwa kama tuliokuwa nayo sisi. Haya mambo ya mlima mkubwa Afrika, mambo ya maajabu ya dunia, mambo ya Serengeti. Ukienda kule kuna migration ile ya nyumbu, kuna mabaluni kule, watu wakienda utafikiri wako mbinguni huko. Hayapo kwenye nchi nyingine. Lakini hapa tuna kila kitu. Ukitaka kufanya utalii kwenye bahari ziko za kumwaga, nenda Dar es Salaam, nenda Zanzibar, nenda wapi, kuna mabichi ya kutosha. Lakini wao wako milioni 1,200,000, watalii wao ni milioni 1.300,000, na ni kanchi kadogo. Lakini fedha wanazopata ni bilioni 58.8.
Ambayo ni sawasawa na asilimia 8.5 ya pato lao la taifa. Ukichukua nchi ambazo zimeendelea, maana ukitaka kuendelea au ukiwa na malengo usijilinganishe tu na watu ambao ni wa chini. Angalia wale ya chini, angalia wakati, angalia wa juu, alafu weka mikakati ya unataka kwenda wapi. Ukichukua nchi kama Ufaransa ambayo population yake ni watu milioni 66.7, wao wanapata watalii milioni 85.7. Yaani idadi ya watalii inayokuja inazidi idadi ya wananchi kwenye nchi husika. Lakini pia pato wanalopata wanapata 8.7 billion, iko kwenye euros. Kwa hiyo kazi tuliokuwa nayo ni kubwa ya kufanya kama taifa. Kama kweli tunataka utalii uendelee kuwa na tija, lazima kila mtu atimize wajibu wake. Na huu wajibu lazima uanzie kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya shule, ngazi ya kijiji, mtaa, kata, tarafa, wilaya, mkoa mpaka taifa. Tukiimba wimbo huu kwa pamoja, mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Lakini kama tukikaa tu mahali unasema serikali iko wapi, imefanya nini, mbona watalii hamna, hii serikali imefanyaje, serikali. Lakini baadaye tutakuuliza serikali ni nani? Serikali ni mimi pamoja na wewe. Serikali sio ya viongozi peke yake, serikali na viongozi pamoja na wananchi. Ukiwaunganisha wote hao unapata kitu kinaitwa serikali. Ukiangalia toka awamu ya tano imeingia, awamu hii ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumeona kuna mabadiliko, tumeona kuna ongezeko la watalii. Tumeona kutoka watalii milioni 1,284,000 mpaka kwenda watalii milioni 1,327,000. Ongezeko lipo, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ukizingatia kwa vivutio tulivyokuwa navyo, kazi bado ni kubwa sana, na wenye kufanya kazi hiyo ni mimi pamoja na wewe. Na ukitaka kujua pia kama kwa kiasi fulani jitihada zilizofanyika na serikali zimeongeza idadi ya utalii, angalia hata malengo ambayo taasisi za masuala ya utalii zilikuwa zimewekewa. Mfano, TANAPA ilitakiwa kwa mwaka wa fedha ulioisha, mwaka wa fedha wa serikali unaisha tarehe 30 Juni. Kwa mwaka wa fedha uliopita uliisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2018, lakini tarehe 1 mwezi wa 7 tumeanza mwaka mwingine. Ule mwaka wa kawaida tunajua unaisha Disemba. Kwa mwaka wa fedha uliopita wa serikali, TANAPA ilitakiwa itoe gawio serikalini ya bilioni 30.77, lakini badala yake imetoa gawio la bilioni 34.74. Kwa hiyo unaona bilioni 30 mpaka bilioni 34. Kwa hiyo kuna ongezeko pale la bilioni kama 4. Zile bilioni 4 ndio tafsiri kwamba idadi ya watalii imeongezeka. Sababu hakuna mtalii ambaye anakuja kwenye mbuga zetu bure, kila anayekuja analipia. Ukiangalia pia kwenye upande wa Ngorongoro, mamlaka yetu ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo wenyewe pia ilitegemewa itoe gawio la bilioni 13.24, lakini badala yake imetoa gawio la bilioni 22.35, kutoka bilioni 13 mpaka bilioni 12. Ile ongezeko pale ni ongezeko linaloambatana au linalohusianishwa na idadi ya watalii. Kwa idadi ya watalii imeongezeka, lakini tunasema bado kwa fursa tulizo nazo, kwa vivutio tulizokuwa navyo, kwa hali ambayo naona vijana wa Arusha na Tanzania tunayo, tunahitaji kuwa na watalii wengi zaidi kuliko ni hao ambao tunawapata sasa. Yote miwili ni Watanzania 1370,331 ndio waliotembelea mbuga zetu, hifadhi zetu, kati ya milioni 55.
Na mimi na wewe katika idadi hii inawezekana hatumo, kwa sababu wengi hapa hamkutembelea.